Viongozi wa Azimio wamewataka mawaziri Mithika Linturi na Susan Nakhumicha kuondoka ofisini mara moja, kwani wamedhihirisha kwamba hawawezi kazi. Wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, viongozi hao wametilia shaka uongozi wa Linturi na Nakhumicha katika Wizara ya Kilimo na Wizara ya Afya mtawalia, kufuatia kuzuka kwa sakata ya mbolea ghushi na mgomo wa wahudumu wa afya. Grace Ng'ang'a anasimulia zaidi.
Huku pekua pekua ya sekta ya mbolea ghushi ikiingia siku ya pili bungeni, muungano wa upinzani Azimio umetaka waziri wa kilimo Mithika Linturi kujiuzuru mara moja. Akizungumza Jumanne mchana katika ofisi ya wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema kuwa Linturi anafaa kuondoka kwenye wizara hadi pale uchunguzi wa sakata hiyo ya mbolea utakapokamilika.
For 3 weeks, Bwana Linturi has been in offices, in this office, has been issuing denials. But now that it has been confirmed that it's fake fertilizer, the honorable thing Bwana Linturi should have done is to step aside.
This time, we are calling on our nation, on all citizens of goodwill, to take note of every scandal and hold this government to account.
Haya yanajiri wakati viongozi tofauti serikalini wakitoa taarifa kinzani kuhusu uwepo wa mbolea ghushi, baadhi wakipinga na baadhi wakikubali. Linturi ni miongoni mwa wanaopinga baada ya kuelezea kamati moja ya bunge siku ya Jumatatu kuwa wakulima hawauziwi mbolea feki, licha ya Rais William Ruto kwa ziara ya ghafla kwenye maghala ya NCPB jana kutoa onyo kwa wanaouza mbolea ghushi kuwa chuma chao kimotoni.
We do not have fertilizer that you would say is fake. What KEL has failed is the standard set out in the Kenyan market.
Kwa sasa serikali imesitisha usambazaji wa baadhi ya mbolea zinazoshukiwa kuwa ghushi, kulingana na taarifa iliyotolewa na mdogo wake Linturi, katibu mkuu Paul Rono, mwishoni wa mwezi uliopita. Akiwa Kigali, Rwanda, naibu rais Rigathi Gachagua alisema kuwa ni kiwango kidogo cha mbolea kilichogushi na akapuuzilia mbali madai kuwa ni mbolea hiyo mbovu pekee inayouziwa wakulima. Msema kweli akiwa hajabainika, wakulima waliouziwa mbolea mbovu wameombwa kuirejesha walikoinunua ili wafidiwe.
Today, the minister is saying, yes, there might have been fake fertilizer, but only 3,000 bags. The deputy president, Bwana Gachagua, is saying, yes, there's fake fertilizer, but there are 50,000 bags. Which is which?
Wakati huo huo, Azimio imeelezea kushangazwa na jinsi serikali imeshindwa kutatua na kumaliza mgomo wa madaktari ulioingia siku ya 27. Kalonzo ameonya kuwa endapo serikali haitasuluhisha mgomo huo, Azimio haitakuwa na budi ila kuwarai wa Kenya kuungana na madaktari barabarani kuandamana.
We all are aware that the wage bill is high, but the way to handle the high wage bill is not to deny people rights. After all, they are collecting so much in terms of taxation.
Very soon, we might even have to go to take the government to court for causing murder. Because what are we arguing about here? We are arguing about cents and shillings when Kenyans are dying every day.
Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Na wahudumu wa afya ambao wanaendelea na mgomo wakiwemo madaktari na matabibu wame